Wana makosa yao, lakini wakifanya vizuri pale wanafanya juhudi, lazima tu appreciate. Tutakuwa ni watu wanafiki kama watu tumewalaza hapa siku zote wanahangaika kubadilisha ile mradi sehemu nyingine ulipoharibika, alafu inawezekana sisi nyingine tu appreciate hata kidogo. Hilo sio jambo jema. Na hata hivyo wengine mko hapa hapa na mradi utaendelea kuharibika. Na kama watu hawa appreciate, hata mradi ukifanya vizuri vipi, kuna watu watang'oa mabomba makusudi, mradi kuonekana mradi haujatekelezeka. Shida hii itabaki kwenu nyinyi watu wa Itiso. Sio, umeelewa?
Mheshimiwa, jana tu wamefungua kule, yani tuko hapa.
Fedha tunahangaika hapa, japokuwa wataalamu kuna watu wanani, alafu mwenyekiti wa kijiji watu wengine wanaweka mabango. Nadhani mimi ni mtu wa kupelekwa na mabango. Naangalia facts, wataalamu wasipofanya unani na wakemea wataalamu, lakini na wananchi wana jukumu lao kuhakikisha mradi unalindwa na unasimamiwa, unafanya kazi vizuri. Msilete unafiki mkafikiria kwamba mimi kiongozi ukiniwekea bango lile ndio tutatetemeka. Lazima tuangalie uhalisia ulivyo. Kwa mfano wataalamu wanatengeneza hivi, leo watu wanaharibu mabomba. Fikia kwa mradi utaendelea kudumu. Kwa nini watu wameharibu valve kule juu? Hawajui kama ni fedha na fedha za serikali.
Yangu kwa wananchi wa Itiso, kwa sababu tangu nimefika hapa.
Sasa naomba niwaambie, mimi inawezekana siji tena Itiso. Sawa? Kuna watu inawezekana hapa watu hawa appreciate kazi kubwa inayofanywa. Msipo appreciate hata mradi ukaisha na hauwezi ukadumu. Kwa sababu watu wataendelea kuharibu ili mradi uonekane mradi haufai. Kuna mkoa wa Dodoma na maeneo mengi watu wengi wana shida ya maji. Sio, umeelewa? Lakini lazima mthamini kazi kubwa inayofanyika. Ndio maana niwaambia mimi huwa sicheki na wataalamu wanaoharibu kazi na sicheki na wakandarasi wanaoharibu kazi, lakini sicheki na mwananchi kwa makusudi yake wanafanya mradi singine uharibike. Siwezi kukubali kitu kama hicho. Sio, umeelewa? Sikuja hapa kumbembeleza mtu, nimekuja kusimamia haki. Kuna wanyonge hapa wanataka maji wapate, lakini lazima wale wanyonge wasitokee watu wawili watatu kazi yao kaleo nini kuharibu utaratibu unavyoenda. Lakini kupongeze mkurugenzi kwa sababu tokea siku ya kwanza na timu yako mmekuwa mkihangaikia mradi huu. Sawa? Huu mradi leo siufungui. Sawa? Siufungui huu mradi. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Siufungue. Shughulikeni ninyi ninavyoona kwamba huu mradi faje uweze hayo matatizo hayo, hata miradi mikubwa ya aina gani unapo nani, lazima matatizo yanafaje yanajitokeza. Jukumu kubwa ni kufanya marekebisho pale yanavyo, lakini mmefanya kazi kubwa nzuri sana. Isipokuwa sijapendezwa na watu ambao wanashindwa kuappreciate kazi kubwa inayofanyika hapa.